Karibu tena ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Bienve Ministries Online. Niko na furaha sana ya kukukaribisha kwenye kipindi chetu kinaitwa God's Time, muda wa Bwana. Mungu wa mbinguni akubariki. Naomba Roho Mtakatifu akuhudumie kupitia somo ambalo ameweka ndani mwangu kwa ajili yako. Nakumbuka kwamba niko na lengo moja tu, ya kuhakikisha ya kwamba destiny yako unaishi. Hiyo tu ndio lengo moja ambalo linafanya kwamba kila siku tunakuwa tunaleta mada mbalimbali. Siku ya leo nina somo ambalo ninataka nizungumze na wewe ya kukuambia kwamba kuomba haitaleta solution ya shida zako. Kuomba tu haitaleta majibu ya mahitaji yako. Zaidi ya kuomba, kuna kitu ambacho unatakiwa uongeze, kuna kitu ambacho kikubwa sana ambacho unatakiwa uwe nacho, na kimefanya watu wengi wamepata majibu ya maombi. Watu wengi hata ambao hawakuomba, lakini sababu walikuwa tu na hicho kitu kidogo ambacho kinahitajika kwa wewe muombaji, kilifanya ya kwamba wengi wakapata majibu, wengi wakaishi miujiza, wengi wakaona mambo makubwa Mungu akiyatenda kwenye maisha yao. Na mimi naamini kwa somo la leo Mungu atafanya mambo makubwa kwenye maisha yako. Maombi uliyoomba kwa miaka na muda mrefu, Mungu atayajibu kama utanielewa na kama utaamini, hakika utaona utukufu wa Bwana. Acha nisome neno la Bwana, sababu neno la Bwana ndio taa, neno la Bwana ndio nuru ambalo linatuangazia katika mambo yote. Nitaomba ufungue Biblia yako kwenye kitabu cha Mathayo sura yake ya 21 na tutasoma mstari wa 21 na ule wa 22. Matthieu chapitre 21, le verset 21 à 22. Ninasoma neno la Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Yesu akajibu akawaambia, amin nawaambia, mkiwa na imani, msipokuwa na shaka, mtafanya si hilo la mtini tu, lakini hata mkiuambia mlima huu, ng'oka ukatupwe baharini, litatendeka. Mstari wa 22 nasema, na yoyote mtakayoomba katika sala mkiamini mtapokea. Amen. Mara nyingi nikiwa naangalia waombaji, nikiwa naangalia watu mbalimbali ambao wanaomba kabisa, utaona mtu anaenda kwenye mlima, mtu amefanya maombi ya siku 40, mtu ameanza maombi asubuhi hadi jioni, mtu amejifungia nyumbani siku 3, mtu ameacha kula kwa wiki nzima kwa siku 3, na anakuwa anaomba kwa sababu ya jambo fulani, anakuwa na tatizo fulani ambalo kweli anaomba ili Mungu aweze kufanya jambo. Na ninakupongeza kwamba ni jambo nzuri sana kuomba, ni vizuri sana kufunga, ni vizuri sana kuenda mlimani, ni vizuri sana kufanya aina yote ile ya maombi, ni vizuri sana. Lakini wengi sana wanakuwa wanaomba sababu ya shida, wanakuwa wanaomba sababu ya uoga. Kuna tatizo fulani ambalo liko mbele yako, liko kwenye maisha yako. Kwa hiyo unaogopa ya kwamba hilo tatizo lisiweze kudumu, unaogopa ya kwamba hiyo tatizo isiweze kuwa kubwa, hiyo tatizo la wakati mwingine isikuue. Inawezekana ni magonjwa, inawezekana ni situation fulani hivi ambayo imekutisha kabisa, imeleta uoga kwenye maisha yako. Kwa hiyo inasukuma watu wengi, nachukua kipindi cha maombi, naenda mlimani, naomba. Unaomba siku nzima, unaomba kwa siku nyingi, lakini mwisho wa siku hakuna kitu ambacho kinafanyika kwenye maisha yako. Unakuwa hauoni majibu, unakuwa hauoni mabadiliko kwenye maisha yako. Na mtu mwingine tu yeye ambaye haombi au haombi sana kama wewe, sio wa kiroho sana kama wewe, lakini yeye mambo yake yanakuwa yanapata majibu. Yeye inawezekana anashuhudia kanisani ya kwamba niliomba jambo fulani, nilikuwa na tatizo fulani na Mungu ametenda, nimeona mkono wa Bwana. Yaani unakuwa unaona wengine wakishuhudia, na hata mara nyingine wapagani wanashuhudia. Utaona mtu amekuja leo tu, amekuja kanisani, ameombewa na amepokea majibu ya maombi yake. Wewe ambao uko kanisani siku zote haupokei majibu, nikwambie kwamba yule ambaye amekuja leo na amepokea majibu, kuna kitu ambacho alikuwa nacho na wewe umekosa kile kitu, na ndio maana haujapata majibu. Na kile kitu ambacho kinafanya kwamba haujibiwi maombi yako kinaitwa imani. Yaani nikwambie, Yesu iko nasema hapa na wanafunzi wake, anasema mkiwa na imani ndogo tu, mkiamini, mnaweza mkaambia huu mlima, ule mlima kubwa sana, Mlima ni kitu gani? Mlima ni shida ambayo imesimama kwenye maisha yako. Mlima ni matatizo, ni magumu ambayo yamesimama kwenye maisha yako, yamekuzuia kupanuka, yamekuzuia kusonga mbele, yamekuzuia kutimiza ndoto yako. Ni mlima, ni vikwazo, na watu wengi wameishi, kila mtu ana milima kwenye maisha yake. Lakini Bible iko nasema hivi, Yesu mwenyewe iko nasema, iko nawaambia, anasema mkiwa na imani mtaambia huu mlima ng'oka hapo na uende baharini, na ule mlima utatii. Nataka niseme na wewe ya kwamba unaweza ukawa muombaji mzuri sana, unaweza ukawa unafunga, unaweza ukawa unajua aina ya maombi, unaomba kwa muda mrefu, unaomba kwa masaa kabisa, yani wewe ukijifungia ndani, ukipiga magoti, unaomba kwa lugha, unanena, unaomba sana, unakemea sana, lakini hakuna kitu kinafanyika kwenye maisha yako, sababu unaomba bila kuwa na imani. Kuomba sana haileti majibu, kupanda mlimani haileti majibu, kujigaragaza, kuvaa vitambaa, kuvua viatu, tutavaa mavazi meupe, tutavaa magunia, tutaacha vyote, kulala chini, haiwezi kukupa majibu my friend. Amini. Yesu yuko nasema, mkiomba katika sala zenu, mnapoomba mkiamini. Yani ukiomba bila kuamini, ukifunga bila kuamini, na kuambia hutaona jambo lolote kutendeka kwenye maisha yako. Kwa hiyo mimi niko na kuomba siku ya leo ya kwamba wakati wote uko naomba, usifikiri kwamba unafanya tu formality, unafanya tu kawaida kuomba, tunaombaga, tuko na maombi kama ya nini ya nini ya nini, majina mmepea maombi majina, lakini kama hauamini, yani unapoteza muda wako kuomba. Kwenye historia ya Yesu akiwa duniani, nimeona watu wengi ambao walikuwa wanafanyiwa miujiza, watu wengi ambao walikuwa wanaponywa magonjwa, watu wengi ambao walikuwa wanafufuka, watu wengi viwete wanatembea, vipofu wanaona. Yaani walikuwa watu ambao hawakuwa na Yesu kwa muda mrefu. Ni watu ambao Yesu alikuwa anakutana nao tu ghafla. Yesu anakutana nao akiwa njiani anapita, Yesu anakutana nao tu, yani akiwa amekaa, wengine wanakuja na walikuwa wanapata miujiza sababu tu walikuwa na imani, walikuwa wanaamini ya kwamba huyu Yesu ndiye anayeponya. Na wale ambao walikuwa na Yesu kwa muda mrefu, wengi sana, mpaka Yesu alikuja kuondoka, waliendelea kuwa na shida na walikufa na zile shida zao, sababu tu walikuwa hawaamini. Wengine walikuwa wanaomba, Yesu alikuwa anafundisha wanafunzi kuomba, lakini sijaona miujiza ambayo ilitendeka kwenye maisha ya wale wanafunzi. Sababu gani? Inawezekana hawakuwa naamini, walikuwa na Yesu tu kawaida, hawakuamini kwamba huyu ndiye Yesu anayeponya, na ndio maana hawakuwa wanapata solution ya shida zao. Ninaposoma kwenye kitabu cha Luka, Luka sura ya 7, ukisoma mistari yote hapo unashuka chini, kuna mtu mmoja, akida moja ambaye alikuja kwa Yesu. Akamwambia Yesu, kuna mfanyakazi wangu ambaye ni mgonjwa na kuomba Yesu uweze kumponya huyu mfanyakazi wangu. Yesu sasa, ili sababu alikuwa na shughuli zingine, akatamani ya kwamba aende kwenye nyumba ya huyo akida ili aende kumponya yule mgonjwa, yule mfanyakazi wa yule akida. Sasa yule akida akaambia Yesu, akasema, Yesu, mimi hapa ni mkubwa wa jeshi na ninatoa amri, nikiambia watu fanya hivi wanafanya, nikiambia muende mshuke mpande mfanye hiki na kile wanakifanya. Na mimi naamini ya kwamba Yesu hauna haja tu ya kuja nyumbani kwangu, lakini unaweza ukasema neno na huyo mfanyakazi wangu atapata kupona. Yesu aliposikia maneno ya huyu mtu, akawaambia wale wanafunzi wake na wote ambao walikuwa wanamfuata, anasema, sijawahi ona mtu mwenye imani kama huyu. Huyo mtu, kumbuka ya kwamba hakuwa mwanafunzi wa Yesu, hakuwa mfuasi wa Yesu, alikuwa anasikia tu habari za Yesu. Na aliposikia, sababu imani inakuja kwa kusikia, na huyo mtu aliamini kwamba neno la Yesu, kwa kusikia neno, na sio kila neno, lakini neno la Mungu, neno la Yesu Kristo, ukilisikia linaumba imani ndani mwako, na hiyo imani ndio inafanya miujiza, ndio inaleta majibu ya maombi. Huyu mtu alikuwa na imani sababu alisikia habari za Yesu na akaamini nguvu za Yesu. Sasa Yesu akasema, sijawahi ona mwenye imani kama huyu.
Huyu mtu ambaye hakuwa na Yesu, alikuwa sio mwanafunzi wa Yesu, sijui kama aliwahi kufundishwa kuomba, sijui kama alikuwa hata muombaji, sijui na siamini kama alikuwa anaamini Yesu, alikuwa anaamini kwamba alikuwa muombaji. Hakuwa muombaji huyu mtu, lakini alikuwa na imani, na Yesu akastaajabika, akashangazwa na imani ya huyo mtu. Na Bible nasema ya kwamba mfanyakazi wa huyo mtu alipata kupona. Sababu gani? Huyu mtu hakuomba wala hakufunga wala hakumfuata Yesu, lakini aliamini tu na Yesu akaponya huyo mfanyakazi wake. Sikia rafiki yangu, siku ya leo ni kwamba unapoomba usiombe tu sababu tu amekufundisha kuomba. Usilale chini tu ukajivuruga. Yaani vyote ukifanya bila kuamini nguvu ya jina la Yesu, bila kuamini ya kwamba Yesu anaweza, hakuna chochote ambacho kitafanyika kwenye maisha yako. Kwa hiyo nataka nikuumbie imani, amini, utaona ukubwa wa Bwana kwenye maisha yako. Sikia, huyu mwanamke ambaye alikuwa ametokwa damu kwa miaka 12, amepoteza kila kitu, pesa zote zimeisha. Alikuwa na kitu, akajiambia ndani mwake akasema, nikigusa pindo la vazi. Yani ye aliamini kwamba hahitaji kuongea na Yesu, hahitaji kwamba Yesu amwekee mikono, hahitaji kupakwa mafuta, hahitaji kama maji ya upako, hahitaji kitambaa cha upako, hahitaji kitu chochote. Akaamini tu ya kwamba nikigusa pindo la vazi la Yesu, oh my God, nitaweza kupona. Na alipogusa tu pindo, Bible nasema ya kwamba hapo hapo mtu ambaye amehangaika kwa miaka 12, lakini kwa dakika moja tu akapata kupona. Amini rafiki yangu, hata dakika hii niko naongea na wewe, ukiamini, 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 nasema na wewe, hiyo shida yako, hiyo magonjwa yako inaweza kupona. Usiombe sababu ya woga, usiombe sababu tu amekuambia omba, omba, wao paza sauti, omba, mlilie Yesu, tuende milimani. Usiombe tu sababu umefundishwa kuomba, lakini omba ukiwa unaamini nguvu ya jina la Yesu. Yesu anasema mwenyewe, mkiomba, mkisali, mkiamini ndipo mtapokea. Hakusema tu muombe, hakusema tu muombe, lakini alisema tuombe tukiwa tunaamini. Ina maana ya kwamba maombi ya mwenye imani ndio yanajibiwa. Maombi ya yule ambaye unajua ya kwamba una uhakika, sababu imani ni uhakika ya yale mambo unayoyatarajia. Hauoni kitu, lakini una uhakika ya kwamba hiki kitu kitatendeka. Bible nasema ukiwa na imani unaweza kuambia mlima toka hapo, na mlima utatii sauti yako. Mlima hautatii maombi yako, mlima hautatii sauti yako, mlima hautatii kunena kwako kwa lugha, mlima hautatii sababu umevaa kitambaa au sababu umevaa kanzu nyeupe au sababu umepiga mapendo na mangoma, umelala kwenye mirago. Mlima hautatii vile vyote. Mlima utatii neno au maombi ya mtu ambaye anaomba akiwa anaamini. Kwa hiyo amini, utaona ukubwa wa Bwana kwenye maisha yako. Yesu wakati anaenda kufufua Lazaro, anasema tuende kaburini, naenda kumfufua Lazaro. Wanamwambia, asema hapana, ameshatoa harufu mbaya, ameshanuka. Yaani Yesu anamwambia, anasema nilikuambia ukiamini utaona utukufu wa Bwana. Yaani huwezi kuona utukufu wa Bwana kama hauamini, huwezi kuona majibu. Ndio maana wengi mmekawa makanisani, wengi mmekuwa mkiomba sana, hamuoni majibu sababu hamuamini, hamuamini. Leo na kuomba tu amini, amini, utaona majibu ya maombi yako. Yaani mtu mwenye imani haogopagi kitu. Mtu mwenye imani haukuagi na mashaka. Mtu mwenye imani hautaogopa kuriski. Ndio maana unaogopa, una sita sita kufanya hata hiyo kazi. Una sita sita kuenda huko ambako unasikia ndani mwako kwamba uende. Una sita sababu hauamini, na hautakaa kufanikiwa kwenye maisha yako kama hauamini. Ndio maana wapagani wanafanikiwa, wanaamini katika kile ambacho wanakitarajia, wanaamini katika mipango yao, wanaamini katika uwezo wao, na hiyo imani yao inawafanikisha. Wewe ambao unaomba hauamini, ndio maana haufanikiwi, ndio maana unapigika, ndio maana haupati majibu.
Oh, acha Mungu akuumbie imani leo. Leo na kuumbia imani ya kwamba amini, amini, amini ya kwamba Yesu anaweza. Na mimi nataka niombe na wewe kwa dakika 2 tu. Nataka uamini ya kwamba hiyo shida yako inawezekana ni magonjwa, inawezekana ni tatizo fulani ambalo limesimama, mlima fulani umesimama kwenye maisha yako. Nataka nikuombe ya kwamba amini, amini ya kwamba Yesu anaweza kutatua hiyo shida hata kwa dakika hii tu, kwa neno la Yesu, kwa neno, kwa haya maombi ambayo nataka nifanye kwa dakika moja tu. Amini na utaona muujiza utakuwa kwako, utashuhudia muujiza kwenye maisha yako. Kwa hiyo nakuomba tulia tu, weka mkono wako kwenye kifua na amini ya kwamba Mungu iko na kuletea majibu ya maombi yako kwa dakika hii tu. Tulia na niweze kuomba. Baba, ni katika jina la Yesu ninamwombea huyu msikilizaji na huyu mtazamaji. Ni kweli ameomba kwa siku nyingi, ni kweli ameomba kwa miaka, hajapata majibu. Ameongea na watu wengi, hawajamsaidia. Yesu Kristo ambaye unasema lolote tutakaloomba tukiamini tutapokea. Na huyu ndugu ambaye ameamini ya kwamba anaweza kupata suluhisho siku ya leo, ukampe kwa jina la Yesu Kristo. Ninaachilia uponyaji kwenye mwili wa huu mgonjwa. Ninakemea we magonjwa, magonjwa ya sukari, magonjwa ya presha, magonjwa kansa, ukimwi, ondoka kwenye huu mwili kwa jina la Yesu Kristo na kuamuru toka. Wewe mlima wa matatizo, matatizo kwenye ndoa, matatizo ya biashara ambao umesimama kwenye maisha ya huyu ndugu, na kuamuru ondoka kwa jina la Yesu Kristo. Umekuwa huru na kutangazia uhuru na kutangazia uponyaji na kutangazia mafanikio na kutangazia kuendelea kusonga mbele. Mungu ameyatimiza. Tembea ukiamini, sababu tumeomba ni kupitia jina linalopita majina yote, jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nasema amina. Hakikisha ya kwamba umeshare huu ujumbe na watu wengine na rafiki zako kwenye contact zako kwenye magroup mbalimbali, na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Kipindi hiki kimewezeshwa na watu wanaoamini katika utimilivu wa destiny yao. Na ukitamani pia kuwa mmoja kati ya wale ambao wanaamini katika utimilivu wa ndoto na destiny yako, na kuomba basi uweze kujiunga nasi kwenye WhatsApp channel yetu. Unaweza kutumia hii link hapo chini kwa kujiunga tu kwenye hiyo WhatsApp channel. Huko ndani kila siku tunakuwa tunatuma mambo mbalimbali, mavideo na mahubiri mbalimbali ya audio ambayo yanabariki maisha ya watu wengi. Na humo ndani ukiingia, hakuna mtu ataona namba yako, hakuna mtu atakutambua. Kwa hiyo inakuwa wewe tu ndo unaingia na unaweza kufaidi vile ambavyo tunaweka ndani ya hiyo WhatsApp channel yetu. Kwa hiyo karibu jiunge nasi na uwe mmoja kati yetu kwenye familia ya wale ambao wanaamini katika utimilivu wa destiny zao. Bwana wa mbinguni akubariki sana. Mimi naitwa Pastor Bienvenu Wanzire na kuomba share kwa watu wengi sana kwenye magroup mbalimbali na fanyika baraka kwa namna hiyo. I love you.